Mishe na madhabahu ya neema. Unatazama madhabahu ya neema.
Tutakuwa waimbaji wa kanisani, wala Mungu hatatuinua kutupeleka pote, maana tunatembea kwenye ukaufu. Mungu hawezi kufanya kazi kwenye maeneo makavu. Lazima watu wakubali kubadilika na kunyenyekea wanyenyekevu. Haleluya! Lazima tukubali kubadilika. Kama tumekwenda kuimba kama kwaya, sisi ndio wahubiri wa mkutano ule na sisi ndio washiriki wa mkutano ule. Tunatakiwa kwanza tuwahi, tubaki pale, tushiriki hatua zote na tuondoke mkutano umeisha. Vinginevyo kama tunakwenda mbali, basi angalau mwishoni mwa mkutano ndio tunaaga. Lakini sio watu wameimba tu, wamekuja kuonyesha kupiga step, na bahati nzuri mimi step naziweza. Mimi nakwambia yaani isiwacha tu, acha tu. Hivi nafikiri wote mngeweza step kama za kwangu, ni nani asingeokoka siku ile? Haleluya. Jambo la nne, zinaa na uasherati. Mambo yanayosababisha ukaufu kwenye maisha yetu, zinaa na uasherati. Nisikie vizuri msomaji, nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Nisomee hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Nisomee hapo.
Neno la Mungu linasema ni nje ya mwili wake, ila yeye
Amen. Nje ya mwili wake, ila yeye
afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili,
afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wa nani?
juu ya mwili wake.
Juu ya mwili wake mwenyewe. Haleluya. Sikia. Moja, jambo la nne linalosababisha ukaufu, linalosababisha laana, linalosababisha watu kuishi katika hali ya ujangwa, yaani bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amejitenga mbali nao kabisa, ni zinaa na uasherati. Huu ndio umekuwa mtaji mkubwa wa dunia kwa kizazi hiki. Dhambi mbaya mno, dhambi mbaya mno inayotesa kanisa wakati wetu. Na shetani alijua kabisa kwa dhambi hii hakuna atakayeingia mbinguni, hakuna. Leo kama mtaji kujivunia watu, kuelekeza jehanamu. Ukiingia kwenye maagano leo watu wanalawiti vitoto vidogo kabisa kabisa kabisa. Wengine wanalala na watoto wao kabisa waliowazaa, wanafanya nao ushenzi kabisa, ni upumbavu mkubwa kwa sababu ya maagano. Sikia, dhambi ya zinaa na uasherati, moja ya mambo yanayosababisha ukaufu kwenye maisha ya mtu. Sikia, mtu anapojiingiza kwenye zinaa, anapojiingiza kwenye uasherati, kwanza kabisa anaua nyota yake. Lakini wanachotumia jamaa leo, kuna wachungaji kabisa wa madhabahu kabisa. Mahali pamoja mchungaji mmoja aliongea akasema, kuna siku watu watalaumu watakapofika mbinguni, maana Mungu atawaambia zinaa haikuwa dhambi. Anaongea mchungaji kabisa madhabahu. Sikia nikwambie, si kila madhabahu ya kuiendea, si kila madhabahu ya kuiendea. Ni kweli unaweza kuona kama kuipazoea, unapoona pa kawaida, lakini nakwambia maneno haya, hayo maneno anaongea mchungaji, anasema madhabahu kwamba kuna watu watasikitika, watajilaumu kwa sababu wataambiwa zinaa haikuwa dhambi, uasherati haikuwa dhambi. Sikia, dhambi hii ya uzinzi na uasherati, Biblia inasema dhambi hii mtu anafanya ndani ya nini? Ya mwili wake mwenyewe. Nini? Mwili huu ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali ambapo zinaa inafanyika. Ukame ndio unapoanzia, uharibifu ndipo unapoanzia. Leo dunia imetumia mtaji huu kwa viwango vya kutosha kujivunia watu, kuwapeleka huko kwa njia ya zinaa na uzinzi. Dada moja alikuwa na watoto watatu.
Dada mmoja alikuwa na watoto watatu. Hao watoto mumewe alishakufa, akawa anaishi, ameokoka, anaonyesha kuungaunga tu. Akatokea mtu mmoja mwenye pesa, sema mwenye pesa, tajiri, anaweza. Akamwambia, dada, nakupenda, nimekupenda, nipo tayari kukugharimia kwa gharama zote utakazotaka. Sikia, mdada, mama wa watu ametulia kanisani, ni mcha Mungu, milioni 70. Halafu maisha yote utaishi utakavyotaka. Sikia, dhambi ya zinaa na uasherati ilivyo mbaya, ndio mtaji ambao dunia inatumia leo, ni mtaji mkubwa. Yaani shetani yuko tayari kutumia gharama yoyote kukuondoa kwa Mungu, halafu akie kwa jehanamu. Yule dada alichokifanya, akaenda kwa mchungaji wake, akamwambia mchungaji, kuna mtu mmoja amenijia, ameniambia moja mbili tatu. Mchungaji akamwambia, wewe mwanangu, unataka kumuuza Yesu kwa shilingi eti kwa shilingi ngapi? Halafu uende jehanamu. Akamwambia, acha ujinga. Kama unaona watoto wamekushinda kwa sababu ya hali mbaya ya maisha, basi watoto nenda itafute madhabahu yote ambayo wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, ukawatupe hapo, waache wafie hapo hapo, ili ionekane kwamba walifia madhabahuni, kwa sababu hapo Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Usikubali na ujinga. Yule bwana akahangaika kwa kila njia kuhakikisha kwamba anampata. Yule mama aliondoka na neno la mchungaji. Aliondoka na neno la mchungaji. Mwisho wa siku yule mama Mungu akaanza kumtokea. Yule mama Mungu akaanza kumtokea. Mwisho wa siku katika watoto watatu Mungu akampa mume mwenye uwezo, mwenye uhakika wa maisha. Wakaanza kumiliki vitu. Akaanza kumiliki vitu heshima. Akaja akamwambia mchungaji, sasa nimeelewa maana ya kutii neno lako. Nimeelewa. Sikia. Lakini angalia, mara ngapi watu wamejikwaa kwenye hiyo njia? Mara ngapi? Mara ngapi watu wamejikwaa kwenye hiyo njia? Watu wamejiingiza kwenye zinaa kwa sababu ya mahitaji tu ya kawaida ya kimwili. Kabisa kabisa. Yaani watu wamekubali kumuuza Yesu kwa sababu tu ya njaa, kwa sababu tu ya heshima. Hebu nisomee Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 na 25 hadi 25. Nisome hapo. Hebu sikiliza hapo anasemaje. Lakini wako watu wanapotea na mchungaji yupo. Wanadhani ni siri, lakini angalia mfano huyu mama. Kwa jinsi alivyojifunua na kujiweka wazi mambo ya aibu na kutii maelekezo ya mchungaji wake. Leo mama yuko mbali mno, ana heshima kubwa. Hebu nisome hapo. Nisome hapo.
Samueli wa pili.
Samueli wa kwanza. Sikia. Dhambi ya zinaa inayotesa. Leo watu wapo makanisani lakini wamekufa. Hii ndio kanisa la sasa lilipofikia. Wako makanisani lakini wamekufa. Na Mungu ameamua baki hivyo, maana hawataki kutubu. Wameonywa tena na tena, tena na tena, lakini wamemuuza Yesu kwa sababu ya vitu. Wamemuuza Yesu kwa sababu ya heshima. Yaani wametafuta heshima. Wengine wapo kazini. Wamemuuza Yesu kazini kwenye ofisi ili tu wapangiwe ruti za huko na za huko wapate hela. Wapandishwe vyeo. Haleluya. Tutakuwa wageni wa nani ikiwa tumekubali kuishi maisha ya ukaufu namna hii, maisha ya ukame namna hii, tutakuwa wageni wa nani? Na Mungu anasema hawakusikiliza maneno ya baba yao kwa sababu Mungu alikusudia kuwaua. Baba yetu ni mchungaji yuko hapa. Wainjilisti wazee wanaposimama kutuelekeza habari ya msingi, habari ya misingi ya Mungu wetu, lazima tuwatii, tubalike.
Maana ukijijua unaonywa na kuonywa, husikii. Jua Mungu amekusudia kukua, lakini sio watu wa kanisa hili. Hawapo watu wa namna hiyo ndani. Haleluya, haleluya. Zinaa na uasherati. Lakini wengine ni wake za watu kabisa. Jiulize, watoto wako umewalisha nini pale ndani? Hivi kama unachukua vitu vya zinaa na kuvipeleka nyumbani, unafikiri unatengeneza nini kwenye familia? Hey! Unachukua vitu vinavyotokana na zinaa. Yaani watu wanafanya zinaa, wanajipatia mapato ya zinaa kupitia zinaa, halafu wanapeleka vitu nyumbani, wanalisha watoto wao. Huyo mtoto nadhani atakuwaje? Angalia, umetoka na vitu kwenye kazi ya zinaa, umekuja umemvika mavazi mwanao uliyoyapata kwa njia ya zinaa. Unadhani huyo mwanao na atakuwa nani kesho? Umeruhusu mume kuingia ndani ya nyumba yenu. Mumeo amesafiri, anafanya kazi huko mbali, yuko busy, na wewe uko busy, unaingiza wanaume ndani ya nyumba. Unadhani hicho kitanda kitazaa nini? Haleluya, haleluya. Angalia, na wewe ni baba, hali kadhalika, mambo ni yale yale. Toba hiyo, toba hiyo, toba hiyo, utatubu kwa njia ipi? Maana umeingiza laana nyumbani, umelisha watoto wako laana, umemlisha mumeo laana, umemvika mkeo mavazi ya laana, umeingiza laana kwenye nyumba yenu. Watoto wanaanza kuwa machokoraa, unaanza kuhangaika, mchungaji niombee, yeye kipato kimeshuka. Ni nani aliyesababisha ukaufu huo? Haleluya. Yatafakari hayo.
Jiunganishe na madhabahu ya neema. Unatazama madhabahu ya neema.